Tunakwenda moja kwa moja visiwani Zanzibar kuzungumzia uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka 2025 ambao tayari tume ya uchaguzi visiwani humo imeshatangaza ratiba yake ikijumuisha suala tete la kura ya mapema ambayo tume inasema itapigwa siku ya tarehe 28 kabla ya siku yenyewe ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Tunaungana hapa na Ismail Jussa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, chama mshirika kwenye serikali ya taifa, lakini pia chama kikuu, chama cha upinzani tuseme kwa njia nyingine. Ismail, karibu sana kwenye Kinagaubaga.
Nashukuru sana Mohamed, asante.
Swala tete kabisa ambalo limezuka licha ya yote ambayo imetangazwa na tume ya uchaguzi katika tangazo lake la ratiba ya uchaguzi ni hili la kura ya mapema. Msimamo wenu ni upi kuhusu swala hili?
Msimamo utatolewa na vikao vya chama, lakini msimamo wetu siku zote umekuwa ni kuipinga kura ya mapema kwa hoja za kimantiki kabisa, kwamba hakuna mantiki yake, hakuna hoja za kuibeba, na kwa hakika ni kituko. Katika sheria tunasema ni absurd. Kwa sababu gani? Kwa sababu hoja ambayo imekuwa ikitolewa ilipoletwa hiyo inayoitwa kura ya mapema, ambayo sisi kwa hakika tunaita ni wizi wa mapema, ilikuwa ni kwamba inawahusisha zaidi askari wa vikosi mbalimbali ambao siku ya uchaguzi wanahitajika kutunza amani na utulivu, na kwa hivyo wangepaswa kupiga kura ili siku hiyo ya uchaguzi mkuu yenyewe wawe hawana haja ya kuhangaika na kurudi vituoni. Lakini hoja hiyo inavunjika kwa sababu kura Zanzibar kuna kura tano. Tunapiga kura ya kuchagua rais wa Zanzibar, tunapiga kura ya kuchagua mjumbe wa baraza la wawakilishi la Zanzibar, na tunapiga kura ya kuchagua diwani wa Zanzibar. Na hizo ndizo ambazo zina kura ya mapema. Lakini Zanzibar pia tunapiga kura rais wa Jamhuri ya Muungano na kura ya mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa sheria ya kura ya mapema iko katika sheria ya uchaguzi wa Zanzibar tu, haipo katika uchaguzi wa Muungano. Kwa hivyo ndio kusema wale wale ambao wanaambiwa siku ya pili hawawezi kurudi vituoni, wanatakiwa kulinda amani, wanapaswa warudi tena vituoni kwenda kupiga kura ya uchaguzi wa rais wa Muungano na mbunge wa bunge la Muungano. Kwa hivyo hoja inavunjika, na ndio hapo panapoaminika kwamba kwa hakika wanatangulizwa mapema kwa kura ya Zanzibar, na siku ya pili, na tuna ushahidi hayo, wanapewa tena kura tano zote, wanapiga kura mara mbili.
Chama chako kipo katika rekodi, Ismail Jussa, huko nyuma kikisema kwamba hakingekubali kwa hakika Zanzibar kurudishwa katika kura ya mapema kwa sababu kwa mujibu wa tafsiri yenyewe kama unavyosema kwamba inaleta matatizo makubwa sana yakiwemo ya kiusalama, mauaji ambayo tokea 2020 mnayahusisha sana na kura hiyo ya mapema. Lakini ndio uchaguzi unafanyika, kura ya mapema inakuja, mtashiriki uchaguzi pamoja na yote hayo?
Kushiriki uchaguzi tutashiriki, na tunajua inawezekana kabisa yanafanywa yote haya ili kuwakatisha watu tamaa, kuwavunja moyo, kuwaparaganya kisiasa, ili CCM ipate ubwete, iweze kupita pengine bila ya kupingwa, kwa sababu inaonekana chama pekee cha upinzani cha maana ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo labda kutufanya tusiingie katika uchaguzi. Katika uchaguzi tutashiriki, lakini hoja kwamba kuendelea kuipinga tutaipinga, kwa sababu kwanza swala la kura ya mapema au wizi wa mapema kama tunavyoita ni kinyume na katiba. Katiba ya Zanzibar, bahati mbaya hapa sikuwa nimechukua katiba, lakini iko wazi kwamba tume ya uchaguzi itatangaza siku ya kupiga kura ya rais wa Zanzibar. Inasema siku moja, haizungumzii siku zaidi ya moja. Kwa hivyo hata kama ilipenyezwa na sheria ya uchaguzi, sote tunajua katika misingi ya kisheria kwamba unapotunga sheria ikawa inakwenda kinyume na katiba, katiba ndio inayosimama na sheria inatenguka kwa kiwango kile ambacho inapingana na katiba. Yote haya tumeyasema, lakini bahati mbaya watu wameamua kutia pamba masikioni. Kwa hivyo sisi tunaendelea jitihada zetu. Tulizungumza masuala haya kwa muda mrefu, tumekutana mara sita, na kama inavyokumbukwa haya yalikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yalikubaliana na marehemu Maalim Seif wakati akimshawishi kurudi katika serikali ya umoja wa kitaifa kufanya marekebisho ya mfumo wa uchaguzi. Kiliundwa kikosi kazi Zanzibar cha kuangalia maeneo ya kurekebishwa, na mimi nilikuwa mjumbe wake. Katika ripoti ya kikosi kazi ilipendekezwa kwamba suala hili limalizwe kwa mazungumzo na kuelewana kati ya rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais, jambo ambalo Rais Hussein Mwinyi mpaka hivi tunavyozungumza hakulifanya, hakumwita mwenzake wakalimaliza. Kwa hivyo baada ya hapo tulichukua hatua kuona na rais wa Jamhuri ya Muungano kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Na yeye alikubaliana na sisi kwamba swala hili halina mantiki, na ikaundwa kamati ya kusimamia utekelezaji ili kuliondoa swala hili. Bahati mbaya yote wameyakiuka. Kwa hivyo sisi hatujakata tamaa, tunaendelea kufanya jitihada zetu, lakini ikiwa jitihada zote ambazo tunazifanya za kuhakikisha kwamba swala hili tunaliondoa ili kuepusha maafa, kwa sababu kama inavyojulikana kwamba mwaka 2020 kura ya mapema iliyokuwa ndio sababu kuu ya mauaji ya watu 21, watu 17 Pemba na watu 4 Unguja, waliokuwa wakijaribu kupambana kuizuia kwa sababu ya kuona kiasi gani imetumika kuhalalisha wizi kwa kujaza kura katika masanduku ya kura. Kwa hivyo tunaendelea na jitihada za kuipinga, lakini ikiwa jitihada hizi zitashindwa, tutatafuta njia nyingine za kuhusisha umma wenyewe kukabiliana nayo wakati ukifika, na tutawaeleza umma msimamo wetu katika swala hili.
Na pale mwanzo ulitaja kwamba sheria yenyewe ni kinyume na katiba ya nchi ambayo inataja siku ya uchaguzi na sio siku za uchaguzi. Kwa hivyo kama ni kinyume cha katiba, kwa nini muda wote hamkukimbilia mahakamani kwenda kutaka tafsiri ya katiba ya sheria hii?
Tumeshindwa kwenda mahakamani kwa sababu mahakama zetu tunazijua, na ndio maana moja katika maeneo ambayo yamekuwemo katika makubaliano ya miafaka mingi huko nyuma ilikuwa ni suala zima la marekebisho ya mahakama, kwa sababu mahakama imeshindwa kuwa chemchemi ya haki kama ambavyo ilitegemewa. Na hatusemi hayo kwa hisia tu. Unaizungumzia Mahakama Kuu ya Zanzibar ambayo mwaka 2015 tulipeleka kesi na zote jaji mkuu akaziweka upande. Hata mwaka 2020 baada ya vituko vyote vilivyofanyika, tulipofungua mashauri 18 au kesi 18 za kupinga matokeo ya uchaguzi, na zote kwa amri ya viongozi wa kisiasa jaji mkuu akaziweka upande. Kwa hivyo unapokuwa na mahakama namna kama hiyo, huwezi kupeleka kesi ukategemea kupata haki, na ndio maana kipindi chote tuliamua kutafuta njia za mazungumzo upande wa pili, ili hekima na busara ziwatume viongozi kwamba swala ambalo lilipelekea mauaji ya watu wasio na hatia, swala ambalo limesababisha uchafuzi na vurugu kubwa katika uchaguzi, mantiki, hekima, busara ya viongozi ilikuwa inataka walione kwamba hili ni swala la kuliweka upande. Lakini ndio kama unavyojua tunatawaliwa na watu ambao kwa wao madaraka hata yasipokuwa na ridhaa ya watu ndio jambo la msingi. Madaraka hata yakiwa ni kwa damu za watu, kwa wao ni jambo la msingi zaidi kuliko kutunza amani na utulivu wa nchi ambao wamekuwa wakiupigia maneno majukwani, lakini vitendo vyao vinakwenda kinyume chake. Kwa hivyo ndio maana hatukwenda mahakamani kwa sababu hiyo, na tunaamini bado tuna nafasi ikiwa hekima na busara itapewa nafasi yake, hasa kwa sababu katiba kama ulivyosema na nilivyosema awali inaweka wazi kwamba ni siku ya uchaguzi na sio siku za uchaguzi. Basi pana nafasi ya kuipa nafasi katiba ili kuiepusha Zanzibar isiingie katika machafuko kama ambayo iliingia mwaka 2020.
Naam, rekodi za 2020 zinaonyesha kwamba aliyekuwa mgombea urais wakati huo marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, yeye mwenyewe alijitokeza siku ya tarehe 26 nadhani ilikuwa, kwenda kituoni kupiga kura katika jitihada zake za kuzuia kura yenyewe. Mara hii pia mtakwenda vituoni nyinyi wenyewe ni kupiga kura tarehe 28 ili kuonesha upinzani wenu kwa utekelezwaji wa sheria hii.
Nini tutafanya kukabiliana nayo? Tutaona wakati ukifika, hatuwezi kusema sasa. Isitoshe tu kwa sasa kusema kwamba swala hili tulikuwa tumeshalitolea maelezo katika mkutano wa hadhara ulioambatana na mapokezi ya wagombea urais tuliofanya kisiwani Pemba tarehe 10 mwezi huu wa 8. Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Othman Masoud Othman aliushirikisha umma na kuambia kwamba umma ukitaka kupambana na kuikabili kura ya mapema haushindi. Sasa tutachukua hatua gani, vipi, nani atahusika, hayo tutaelekezana kadri siku zinavyokwenda. Si swala la kulizungumza kwa sasa, ni mapema sana.
Naam, na kushukuru sana kabisa Ismail Jussa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, kwa kuwa nasi leo hii kwenye Kinagaubaga. Asante sana kabisa.
Nashukuru, asante mama.
Naam, na pia mpenzi msikilizaji, na kushukuru sana kabisa kuwa nasi. Naitwa Mohamed Khelef, kwa heri hadi mara nyingine.